Spika wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa viongozi wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wageni waalikwa, salamu alaikum. Waheshimiwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana tena kwa siku ya pili ya mafunzo yetu. Mafunzo yetu haya kama nilivyotangulia kueleza jana ni mwendelezo au ni sehemu ya mafunzo ya elimu ya katiba ambayo tumeanza kuyatoa kwenye Baraza la Wawakilishi. Jana tulikuwa tumepanga tuwe na mada tatu, lakini kwa bahati mbaya kutokana na dharura kwamba baadhi ya wajumbe wa baraza hili na baadhi ya watoa mada waliokuwa wako kwenye Baraza la Mapinduzi, mada ile ya tatu haikuwahi kutolewa. Kwa hiyo leo tutakuwa na mada tatu badala ya mbili kama tulivyozungumza jana. Mada ya kwanza itakuwa ni mambo ya msingi katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na utekelezaji wake. Hizo mada zote tulizozieleza hapa zinazingatia pia na utekelezaji wake. Mada hiyo itatolewa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Othman Masoud Othman. Na mada ya pili itakuwa ni masuala ya uchumi na fedha katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mada hii itazingatia zaidi masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya sera za fedha na mambo ya uchumi. Mada hii itatolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, Bwana Hamis Musa Omar. Na ile mada ambayo tuliikosa jana juu ya mabadiliko ya sheria mabadiliko ya katiba. Kama tunavyojua Mheshimiwa, tuko katika mchakato wa marekebisho wa mabadiliko ya katiba, na tulisema kwamba kuna sheria nzima inayozungumzia hayo. Baada ya kuikosa jana, sasa mada hiyo itatolewa leo, itakuwa ni mada ya tatu kwa siku ya leo. Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari, Waziri wa Katiba na Sheria wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio atatoa mada hiyo.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ZBC, tunaokaribisha katika semina maalum kwa waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuhusu elimu ya katiba inayofanyika katika ukumbi wa hapa hapa katika Baraza la Wawakilishi. Tupo nawe moja kwa moja, tunakutakia utazamaji mwema, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni mtangazaji wako Amina Mohamed Mkombe. Anayezungumza hivi sasa ni katibu wa Baraza la Wawakilishi ndugu Yahya Hamisi Hamadi, na tumsikilize baadaye.
Tumeyaweka wazi, tunatumia television mbili, tunatumia radio kuyatangaza moja kwa moja kwamba ni sehemu ya elimu kwa umma.
Kutakuwa kuna mambo ya msingi katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na majadiliano.
Lakini nimesema ni muhimu sana kwenu kwa sababu kwanza kuna maoni, na katika maoni yanayochukuliwa kwa mujibu wa mabadiliko ya katiba, Tume ya Katiba ikimaliza kupita kwenye mitaa, ikimaliza kupita kwenye majimbo, itakuja kwenye taasisi na itakusudia, kuna siku itakusudia kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo mheshimiwa, tunachofanya ni kuwaweka tayari kujua katiba yetu iko vipi ili mjitayarishe kuweza kutoa hayo maoni. Lakini baada ya maoni kukamilika, baada ya ripoti kutolewa, watu watadraft katiba. Tutakapopata draft ya katiba, Baraza la Wawakilishi, Bunge pamoja na watu wengine watakuwa ndio bunge la katiba. Waheshimiwa, mna nafasi kubwa sana au mna nafasi ya pekee. Na labda niseme kwamba Zanzibar kama Zanzibar ni nyinyi mnaibeba. Mnabeba bendera ya Zanzibar kwenye kupitisha kusema hii ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hilo swali ni muhimu sana kwenu na naomba tulichukulie kwamba ni muhimu. Kama tulivyosema, Mzee Hassan Nasor Moyo jana alituambia kwamba tunaangalia historia ilikuwaje, tunaangalia hapa tulipo tuko vipi. Historia itatueleza, itatupa experience tulivyotoka na tulivyo. Lakini pia hekima itatumika kuona sasa tuende vipi katika huko tunakofikiria. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba kusisitiza tena kwamba hili swala ni muhimu kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya Zanzibar, kwa ajili ya Tanzania, na naomba huo umuhimu uonekane pia katika upokeaji wa hizi mada na katika majadiliano. Baada ya kuzungumza hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudishe ukumbi kwako kwa ajili ya kuanza shughuli yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali.
Waheshimiwa wanasemina, nichukue nafasi hii kuwashukuru tena leo kwa kuendelea na semina yetu ambayo imeanza jana. Jana kwa bahati mbaya wenzetu waheshimiwa mawaziri hatukuwapata kwa sababu ya dharura maalum, lakini nashukuru kwamba leo wengi kati ya waheshimiwa mawaziri mmefika na Tunaendelea na semina yetu. Nawashukuru wahadhiri wetu wa leo wote wapo, na namshukuru sana mzee wetu Mzee Hassan Nassor Moyo, naye pia leo yupo. Hii ni semina ya kuelimishana ambayo itatusaidia hapa na pale kuweza kwenda kwenye mchakato wa masuala ya maoni ya mabadiliko ya katiba kwenda vizuri zaidi. Waheshimiwa wana semina, jambo hili ni muhimu sana, na kwa kweli tuliona tufanye hivi. Niwashukuru sana wenzangu kwa kunisaidia, kunishauri ili kuhakikisha kwamba semina hii muhimu itakuwepo. Umuhimu wa semina hii sio tu kwenu waheshimiwa wanasemina, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini ina umuhimu pengine mkubwa zaidi kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania wote kwa kweli, kwa sababu taaluma tunaitoa hapa ni taaluma inayohusu katiba kama ilivyo hivi sasa, lakini na historia yake kama ilivyokuwa imewasilishwa jana, lakini uzoefu wa uendeshaji wa muungano ambao mzee wetu Mzee Hassan Nassor Moyo jana ndio alikuwa na mada ya kwanza hiyo kutoa uzoefu wake, na leo kama mada zilivyosomwa kwenu na katibu, tunaendeleza katika mada ambazo amezisoma. Madhumuni makuu tumekuwa tunazungumzia kwa stakeholders mbalimbali kwamba kumekuwa na kero za aina mbalimbali katika muungano wetu na makundi yakajitokeza mbalimbali kujaribu kutoa taaluma kwa wananchi, taaluma ambayo sisi tuliona kwamba haikuwa imetosheleza, na ikabidi sisi kwa upande wetu wa Baraza la Wawakilishi kama wawakilishi wananchi tuamue sasa kuchukua leading role kwa wananchi wetu ili waweze kujua katiba ilivyo, historia yake, historia ya uendeshaji wa muungano wetu, lakini pia katiba ilivyo hivi sasa, lakini pia na hiyo sheria yenyewe ya mabadiliko ya katiba ambayo ndiyo imeunda tume ya kuchukua maoni ya wananchi juu ya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hili ni jambo muhimu. Wananchi wenyewe walikuwa wanaomba na wamekuwa wanalalamika hapa na pale, tena hili kote nchini Tanzania, kwamba tunazungumzia masuala ya mabadiliko ya katiba, lakini hiyo katiba yenyewe hatuijui. Sasa wakisema hivi, maana yake wanahitaji taaluma ili waelewe. Kazi hii tunaiendeleza hapa ni sehemu ya kazi ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na wanafanya kazi hiyo kwa vipindi vya redio, televisheni, lakini hata ipeperushi wanatoa. Lakini kwa upande wetu tumeona ni jambo muhimu sana, kwa sababu upande wetu wa Zanzibar ndiko ambako kulijitokeza hivyo vikundi mbalimbali vikachukua wasaa na fursa ya kujaribu kuelimisha wananchi, lakini taaluma iliyokuwa imetolewa haikuwa imetosheleza hata kidogo, sababu imeacha mambo muhimu ya kuzingatia na kuhusu katiba yenyewe hivi sasa ilivyo, baadhi ya matatizo yetu yaliyopo ndani. Hapa utakuta kuna mada inayohusu masuala ya uchumi. Ni jambo moja kubwa mno ambalo kimsingi wafanya biashara na wananchi kwa ujumla, sisi viongozi, ndiyo mambo ambayo tumekuwa tunazungumzia kwamba imeleta makero mengi ya muungano, ambayo hadi hivi tunavyozungumza baadhi yake makero hayo hayajamalizika. Sasa bila ya wananchi wote kujua makero hayo yakoje, itakuwa ni shida kuweza kutoa maoni juu ya mambo hayo, ili hatimaye watoe mchango wa maoni yao ambao ni muhimu kwa katiba ambayo Watanzania wanategemea wawe nayo kwa ajili ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Sasa semina hii ambayo tumeanza na nyinyi waheshimiwa wajumbe, ni semina ambayo kupitia kwenu pia inawafika taarifa hizi wananchi, taaluma hii inakwenda kwa wananchi moja kwa moja kupitia vyombo vyetu, lakini kutakuwa na utaratibu pia ambao vijana wetu watasaidia kwenda kwenye majimbo, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kupata taarifa hii ya taaluma hii moja kwa moja kati ya hizi siku mbili, jana na leo. Tumetayarisha vijana ambao watakwenda kwa wananchi wenyewe ndani ya majimbo, na vipindi hivi vitakuwa vinaendelea pia katika vyombo vyetu vya habari baada ya hapa, kama vile tulivyoanza juzi tu uzinduzi wa taaluma hii ambayo tuliufanya kwa pamoja kwa mashirikiano na Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, Katibu wetu wa Baraza, na mimi mwenzao mtumishi wenu pia nilikuwepo katika utoaji wa taaluma hiyo. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa yale tulioanza juzi na jana na leo tunaendelea. Waheshimiwa wanasemina, nilitaka niseme hayo kwa kifupi, mambo ambayo ilikuwa jana niyaseme, lakini kwa dharura nyingine ikawa sikuwahi kuyasema. Kwa hiyo leo kwa machache hayo tujue madhumuni makuu ya semina hii ni nini, ambayo ndiyo hayo niliyokwisha kuyaeleza. Basi moja kwa moja tuende kwenye ratiba kama ilivyosomwa na mhadhiri wetu wa kwanza leo ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mwanasheria mkuu wa serikali, ambaye yeye atatuwasilishia mada inayohusu mambo ya msingi katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu anaeleweka, ni mtu, haya ni mambo yake, ni mzoefu. Kwa hiyo tupate uzoefu wake juu ya mada hii ambayo ipo katika semina yetu ya leo. Chukue fursa hii basi nimkaribishe sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Karibu sana na asanteni sana Mheshimiwa wajumbe.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho, ambaye aliwafahamisha wajumbe wa baraza umuhimu na maana halisi ya semina hii. Na sasa ni zamu ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye ni mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yeye anakuja kutoa mada ya mambo ya msingi katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo wajumbe wataendelea kujadili na kuuliza maswali. Na tumsikilize mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Ni point ambazo tutazungumza, lakini hii pepa ndio hasa muhimu ambayo tutaipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe lakini na waandaaji kwa kunipa fursa na mimi ya kushiriki katika shughuli yetu hii muhimu kwa namna hii ya mimi niseme ya kuwa mchokozi wa mada ambayo naamini mna wataalamu wengi zaidi wa kuijadili na kutoa maoni yao kuhusiana na mada ambayo nitaiwasilisha. Hii najua leo ina wawasilishaji wengi, isipokuwa mimi nimepewa kazi ya kufungua mlango, na kwangu mimi naichukulia kwamba ni heshima kubwa sana. Lakini la pili niseme mada yenyewe nilipopewa kuwasilisha nikasema sijui nianzie wapi, maana yake ni pana, ni ndefu, lakini na ndio roho ya zoezi zima hili ambalo linakwenda. Kwa hivyo nilichofanya ni kujaribu kutafuta maeneo ambayo nahisi kwa maoni yangu ni muhimu Tukabadilishana mawazo, pengine na wengine wakiongezea, nadhani ile package sasa ndio itakamilika. Kwa hivyo mnaweza mkaona labda nimechagua maeneo machache, lakini ilikuwa ni kwa sababu najua kwamba muda wenyewe pengine mada yenyewe hii ilihitaji siku mbili au pengine tatu kuiwasilisha, lakini kwa sababu ya muda ndio maana nikaamua kwamba bora nitafute maeneo ambayo nahisi ni muhimu. Kwa hivyo kwa muhtasari nimesema kwamba tutazingatia zaidi maeneo hayo niliyoyataja hapo juu kuhusu Jamhuri ya Muungano na Utaifa, mamlaka tatu za ndani ya Muungano, yaani mambo ya Muungano, mambo yasiyo ya Muungano Tanzania bara, mambo ya Muungano kwa Zanzibar, lakini na pia suala jingine muhimu, serikali mbili na muundo wake, na eneo jingine ni uendeshaji wa mambo ya Muungano. Na eneo la mwisho kabisa ambalo nahisi ni muhimu na mara nyingi huwa hatulizungumzi sana ni suala la utatuzi wa migogoro ya ndani ya Muungano. Sasa tukianza labda na lile la mwanzo la muungano na utaifa, hapa nilichokusudia kueleza ni kwamba ukitazama katiba yetu na takriban katiba zote zinaeleza utaifa wa nchi ile, kwamba unawezekana katika taifa ukawa na pengine na serikali au na mamlaka mbalimbali, lakini la mwanzo katiba zote, iwe ni katiba ya kwa mfano katiba ya Uturuki, wanasema wao kwamba Uturuki ni nchi moja, ni indivisible, sovereignty yake haitogawika, ni nchi huwezi kuigawa. Ukisoma katiba ya Uganda, ukisoma katiba ya Kenya, ukisoma katiba zote hata zile zenye miungano bado zina pahala zinaeleza kwamba utaifa, yani zile absolute sovereignty iko pahala gani. Sasa katiba yetu pia Jamhuri ya Muungano tuliambiwa tuchukue kopi. Ukisoma ibara ya kwanza nayo imeeleza hivyo hivyo kwamba Jamhuri ya Muungano ni nchi moja, Tanzania, ingawa kwenye katiba yenyewe haikutafsiriwa nini maana ya Tanzania, lakini imesemwa kwamba Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Ukija kwa Kiingereza ndio imeeleza vizuri zaidi kwamba Tanzania is one sovereign state and is a united republic. Yaani hilo ndo linaloeleza suala la utaifa, kwamba inapokuja taifa, tunapozungumza taifa, basi mamlaka yale yako kwenye Jamhuri ya Muungano. Lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano mnaweza mkawa sasa na nchi nyingi. Nilisema nilizungumza hili kwa sababu mara nyingi linatuchanganya watu wengi tukizungumza taifa na nchi, kwa sababu neno lenyewe nchi, kuna jaji mmoja anaitwa maarufu Jaji Russell alisema kwamba the word state is very stubborn, yani it's very difficult. Ukisema neno state manake ni neno gumu kulitafsiri. Sasa na kwenye katiba ya muungano, kwenye katiba ya muungano pia imeelezwa hivyo kwamba sasa mara nyingi tunapata shida katika kufahamu hiyo dhana kwamba kuna utaifa na ndani ya utaifa mnawezekana mkawa na nchi mbalimbali. Kwa mfano, mimi huwa napenda kutumia mfano wa katiba ya Switzerland. Ukiangalia imesema the Swiss Federation ni kitu gani? Imezitaja sasa na zile nchi ambazo zimeunda ile Swiss Federation. Hata ukienda katiba ya Urusi nayo baadaye imekuja ikazitaja zile nchi ambazo zimeunda Swiss Federation. Sasa kwa ufupi, ukiangalia uzoefu na mifano ya nchi nyingi, kuna kwanza ule utaifa wenyewe, halafu kuna na nchi nyingine zinaweza zikawemo kwa majina tofauti. Kuna wanaotumia province, kuna wanaotumia canton, kuna wanaotumia kama Warusi wao wamezigawa, kuna republics humo humo ndani ya taifa, lakini mna na jamhuri nyingine, mna territories, mna province, hao wote na pia mna na states.
Sasa hao wote wanaunda ni nchi au ni washirika au ni washiriki katika ule utaifa wa taifa lile. Sasa katika hili pengine suala muhimu la kujiuliza na ambalo mara nyingi linaleta shida na nadhani ni jambo muhimu la kuliweka sawa. Tunaweza tukaona kama labda ni maneno tu, lakini maneno haya ndio huwa yanazaa maneno. Kwa hiyo ni muhimu hili, ndio maana nikajiuliza kwamba kwa namna ilivyoandikwa katiba yetu, masuala ambayo yanajitokeza, la kwanza ni kwamba kwa vile limeundwa, taifa limeundwa kwa mfumo wa muungano, je, washirika wa muungano huo ni wapi na ni wangapi? Maanake mtu akisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano hawezi kujua kwamba ni Jamhuri ya Muungano, muungano wa nchi gani na nchi gani. Ndio maana mataifa mengine wakaeleza kwamba muungano huu ni wa nchi gani na nchi gani na nchi gani. Lakini sio tu kwamba sasa sisi sijui kama katiba yetu kwa ufupi, tatizo lake la msingi moja ni hilo kwamba umesema tu ni Jamhuri ya Muungano, lakini walioungana nani? Maana yake kesho inaweza katokea nchi nyingine ikataka nayo jiunge. Leo tuko wawili, na kwa sababu pengine tunajua historia yetu, pengine tunajua tu kama ni Tanganyika na Zanzibar. Lakini ukisoma hata articles za Union zenyewe hazikuona haya kusema kwamba muungano huu ni wa Tanganyika, ni ya Jamhuri ya watu ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya watu wa Zanzibar. Sasa la kwanza tatizo ambalo linajitokeza kwenye katiba yetu ni hilo. Lakini suala ya pili ni kwamba ni nini hatima ya washirika hao baada ya kuungana? Ni kwamba wapo au hawapo? Takriban katiba zote za miungano zinaeleza kwamba pamoja na kwamba wana muungano, lakini wale washirika wa muungano wapo. Na suala jingine la tatu ni kwamba kama wapo, nini hadhi yao? Hayo ni mambo ya msingi lazima uyaeleze katika utaifa, kwamba taifa hili limeundwa na nani washirika? Je, baada ya kuungana wapo au imekuwa tu ni nchi moja? Maana bila kuwataja inaweza kuleta dhana kwamba hii ni nchi moja au washirika hawapo tena. Lakini kama wapo, nini hadhi yao? Wanabaki kama wilaya, wanabaki kama vijiji, wanabaki kama mikoa. Ndio maana Warusi wakasema kwamba wakampa kila mmoja hadhi yake. Ukisoma ile katiba ya Urusi, kuna wengine wana hadhi ya republic, wamo ndani ya muungano, lakini hadhi yao ni jamhuri. Ndani ya muungano huo huo kuna wengine wana hadhi ya special territories. Ndani ya muungano huo huo kuna wengine wana hadhi ya nchi. Na ndani ya muungano huo huo kuna wengine wana hadhi ya majimbo. Lakini Waswisi kama wanavyosema, wa Marekani wao ni states, na wameeleza kwamba, na ukisoma ibara ya 4 ya katiba ya Marekani, moja katika jambo ambalo wanasisitiza ni kwamba ina ule muungano wenyewe inawahakikishia zile states kwamba zitaendelea kulinda na kuendesha mfumo wa Republican form of governance. Kwa hiyo sasa kukosekana kwa hili au kukosekana kwa tafsiri hii ndio kumeleta matatizo kadhaa ambayo nimejaribu kuyaeleza katika huu waraka. Nasema kwa sababu ya muda, labda hayo mengine niwache tu lakini nimejaribu kueleza matatizo matatu ambayo yanatokea kutokana na kasoro hii katika suala la utaifa wa Jamhuri ya Muungano. Lakini jambo la pili ni mgawanyo wa mamlaka. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi Ni vizuri tulifahamu kwa makini, kwa sababu tuna kawaida ya kuchanganya mamlaka na serikali. Kwa sababu mamlaka kwenye Jamhuri ya Muungano, ukisoma ibara ya 4 ibara ndogo ya 3, imeanzisha mamlaka tatu. Lakini hizi mamlaka sio serikali. Hizi ni kama biashara. Serikali ndio meneja wake. Kwa hivyo biashara zenyewe tatu, lakini meneja kuziendesha wamewekwa wawili. Lakini mara nyingi kwa tunachanganya wale mameneja, tunadhani kwamba ndio biashara na biashara yenyewe tunadhani ndio mameneja. Lakini hizi biashara zimewekwa tatu. Ndio hizi tunazosema mamlaka tatu. Na mamlaka zenyewe ni zipi? Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya mambo ya muungano. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya mambo yasiyo ya muungano wa Tanzania bara, na mamlaka ya tatu ni mamlaka ya mambo yasiyo ya muungano wa Zanzibar. Hivyo ndio inavyosema ibara ya 4 ibara ndogo ya 3, kwamba kwa Kiingereza wanasema jurisdiction, kwamba tuna mamlaka tatu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni ya muungano, na haya ni kwa Jamhuri ya Muungano yote nzima. Yaani ile biashara inafanyika Jamhuri ya Muungano yote nzima, ndio maana kwa yule manager wa ile biashara yenyewe ana haki ya kuja mpaka Zanzibar kwa sababu ya kusimamia ile biashara yenyewe. Lakini kuna mambo ambayo si ya muungano, haya kwa bara sijui anaishia wapi, maanake huku Zanzibar huwa tunasema anaishia Chumbe, lakini kwa bara huwa ni mamlaka kwa mambo ambayo manager wa suala hilo hana mamlaka. Kwa ufupi unaweza kusema ya kuja Zanzibar, kwa sababu huku hana biashara, biashara yake haikufika huku. Na pia kuna mamlaka ya Zanzibar kwa mambo ambayo si ya muungano ndani ya Zanzibar. Sasa jambo la muhimu la kwanza ni kufafanua, labda tuelewane. La kwanza kuhusiana na mamlaka ya mambo ya muungano. Na huwezi Mheshimiwa Mwenyekiti kujua au kueleza mamlaka ya mambo ya muungano bila kwanza kuyajua hayo mambo yenyewe ya muungano. Na again, ibara ya 4 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano imesema kwamba kutakuwa na mambo ya muungano. Lakini baada ya kusema hivyo mambo ya muungano utayapata wapi ndani ya katiba? Ndio swala la msingi, kwamba hayo mambo ya muungano ndani ya katiba utayapata pahala gani? Yenyewe ibara ya 4 ibara ndogo ya 3 inakuelekeza kwamba mambo ya muungano ni yale yaliyotajwa katika jadwali la kwanza mwishoni mwa katiba. Tena imetumia Kiswahili kizuri kweli kweli. Mwishoni mwa katiba, haikusema mwisho wa katiba, imesema mwishoni, manake ukienda ukitafuta kule mwisho mwisho kule utaipata. Sasa usihangaike kufungua katikati, nakwambia mwishoni mwa katiba. Kwa hivyo ukifungua jadwali la kwanza ndio pale sasa kuna hayo mambo yenyewe ya muungano. Na ndio maana ile jadwali nimesema imetajwa chini ya ibara ya 4. Sasa suala ni yapi mambo ya muungano? Maana hata haya nayo pia yanatupa shida kuyafahamu. Wengi tumezoea kusema, ukimuuliza mambo ya muungano mtu mangapi? Haraka kwa wimbo, hata kwa pamoja watu wataitikia 22, kama vile wanavyoitikia takbir kina Sheikh Yusuf. Sasa na haya mtu ukimuuliza haraka haraka atakwambia mangapi? 22. Lakini ukiyasoma, mimi sijui hesabu, wanasheria tunaambiwa tarehe tunaandika kwa maneno, lakini nilivyoyasoma vizuri nimeona kwamba kuna mambo 37 ya muungano.
Mambo ya muungano ni 37 kwa hesabu ya mtu ambaye kama mimi sijui hesabu, kwa sababu na nimejaribu kuyaeleza hapa. Tatizo tunalopata mara nyingi tukasema 22 ni kwa sababu tunakwenda tukahesabu kontena zile ambayo mambo haya yameingizwa. Sasa kweli kontena ziko 22, lakini ukifungua ndani ya kontena basi utakuta kama mle kumbe namo kuna mwingine kwenye kontena yamo matatu, mengine ametiwa moja, mengine ametiwa manne. Kwa hivyo kweli kontena za mambo ya muungano ziko 22. Kontena unazipata kwenye jadwali la kwanza mwishoni mwa katiba. Lakini ukifungua ndani ya hiyo kontena utakuta kwamba mna mambo yenyewe kumbe ni mengine yametiwa mawili, mengine matatu. Mimi nilivyochambua nikapata Katiba ya Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano, la pili. La tatu mambo ya nchi za nje, la nne ulinzi, usalama, polisi, hali ya hatari, uraia, uhamiaji, mikopo, biashara za nje, utumishi katika serikali ya muungano, kodi ya mapato, income tax, ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa, bandari, usafiri wa anga, posta, simu, sarafu na fedha, mabenki, fedha za kigeni, leseni za viwanda, takwimu za viwanda, elimu ya juu, mali asili ya mafuta, mafuta yasiyochujwa, gesi asilia. Wapi namba ngapi na namba ngapi? Gesi asilia, aina nyingine za mafuta, ndio ilivyosema katiba. Sasa tafsiri ni nini? Baraza la Taifa la Mitihani, usafiri wa anga, okay. Usafirishaji wa anga, utafiti, utabiri wa hali ya hewa, takwimu, mahakama ya rufani na uandikishaji wa mambo wa vyama vya siasa. Kwa hivyo ni 37. Ni sawa nilivyosema, labda nime usafiri wa anga. Usafiri wa anga na usafirishaji ni vitu tofauti. Usafiri wa anga ni civil aviation ambao unasimamiwa na ICAO kimataifa, na usafirishaji wa anga ni air transport au air transportation ambayo inasimamiwa na IATA kimataifa. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti, hata sheria zake ni mbili tofauti. Sasa masuala muhimu ya kujiuliza kuhusu mambo ya muungano. Kwanza, idadi ya mambo ya muungano ni mangapi? Tunaweza tukadhani kwamba haya 37 ndio mambo yenyewe ya muungano, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba hayo ndio mambo ya muungano, kwa sababu jambo la kwanza utakuta kwamba kuna mambo ya muungano ambayo hayakuingizwa kwenye hii orodha. Kwa mfano, ofisi ya rais, ofisi ya makamu wa rais si ya muungano, lakini haikuingizwa katika hiyo orodha. Lakini na pia ziko taasisi, kwa mfano Tume ya Pamoja ya Fedha si ya muungano, lakini haimo katika orodha ya mambo ya muungano. Lakini jambo la pili ni kwamba una mahakama ya rufaa. Jambo jingine muhimu, mahakama ya rufaa katika kesi ya Machano Hamisi na wenzake 17 imeeleza wazi kwamba kuna mambo ya muungano ambayo hayakutajwa katika katiba au katika orodha ya mambo ya muungano, na ndio maana ikaingiza uhaini kwamba ni jambo la muungano, na kwa hivyo Zanzibar hakuwezi kufanyika uhaini. Sasa ile maana yake ni nini? Maana yake ime open a floodgate wanasema kwa Kiingereza, yaani imefungua mlango mwingine yote anaweza akajipenyeza. Lakini kuna mambo ya muungano mengine ambayo hakutajwa kwenye orodha ya muungano, kwa mfano masuala ya bima, lakini yanafanywa, yanatekelezwa kimuungano. Kwa hivyo orodha ya mambo ya muungano Ipi? Mimi naamini hakuna mtaalamu hata mmoja ambaye anaweza akaja akatueleza kwamba mambo ya muungano ni mangapi, lakini kwa kuyatafuta tafuta at least yaliyoorodheshwa kwenye katiba ni 37. Lakini suala jingine muhimu kuhusiana na hili ni suala la tafsiri ya mambo ya muungano. Maanake kama hujui tafsiri, basi huwezi kujua ukubwa hilo jambo jenyewe unalozungumza. Kwa mfano, unaposema elimu ya juu, elimu ya juu imeanzia wapi, imeishia pahala gani? Unaposema bandari, imeanzia wapi, imeishia pahala gani? Sisi ndio maana tulipokuwa tunaandaa ile sheria ya shirika la bandari, moja tukasema kwamba bandari haina tafsiri, lakini haielekei kwamba infrastructure nayo ni suala la muungano au linaingia katika tafsiri hii, kwa sababu wenyewe serikali ya muungano hawajawahi kuonesha interest hata siku moja ya kushughulikia infrastructure za bandari kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo hiyo ndio kwa sababu ya tafsiri, ndio maana tukasema inaonesha hili si jambo la muungano. Hata kwa mfano suala la simu, simu ilipoanza ni kwamba TTCL ndio ilikuwa inaonekana wakati ule TPDC, Tanzania Post and Telecommunication, TPTC, wakati ule ndio ilikuwa inaonekana yenyewe ile biashara ndio jambo la muungano. Lakini baadaye ilipokuja liberalization, automatically yenyewe ile biashara imekuwa sio ya muungano, ni kila mtu anafanya, hata watu binafsi wanafanya. Kwa hivyo sasa tafsiri imekuja, ndio maana wanasema wazungu kwamba a word takes color from its context, kwamba yale mazingira ndio yanayoleta tafsiri ya lile neno ambalo nalikusudia. Sasa mazingira sasa hivi yamefanya yenye kwamba ile suala la simu kama biashara sio la muungano tena, lakini imebaki ni udhibiti na usimamizi wa simu. Lakini na jambo jingine, suala la biashara za nje ni kitu gani? Takwimu kwa mfano sasa hivi imebaki sensa tu ndio ya muungano. Sasa hili nalo ni jambo la kuzingatia kwamba hata tafsiri ya mambo ya muungano yenyewe haijulikani au haipo. Swala jingine labda nazungumza haraka haraka ni swala la kasoro iliyopo ni sera na utaratibu wa kubadili mambo ya muungano. Katiba yetu sasa hivi ilivyo ni kama kwamba unaweza ukafanya lolote liwe la muungano, unaweza ukafanya lolote lisiwe la muungano. Yaani hakuna sera iliyoelezwa ndani ya katiba kwamba hili pamoja na muungano kwamba hili haliruhusiwi, ili kupreserve huo muungano. Na jambo hili ndio lililofanya tukafika hapa tulipo, kwa sababu kwa tafsiri ya kawaida ukisoma kwa wale wanasheria wa India, pamoja na kwamba katiba yao haikusema hivyo, lakini mahakama ilisimama ikasema haiwezekani kila pahala, kila sehemu ya katiba ibadilishwe. Kuna kesi maarufu anaita Kesavananda, wanasema lazima kuna mambo ndani ya muungano, ndani ya katiba, lazima hayo yalindwe. Ukiyabadili hayo, basi utakuwa tena huna katiba. Na kuna mambo ndani ya muungano lazima yalindwe, huwezi kuyabadilisha hivi hivi, kwa sababu ukiyabadili hayo ndio utakuwa huna muungano. Kwa mfano leo ukisema una serikali moja, huo utakuwa si muungano, itakuwa ni kitu chengine lakini sio tena muungano. Lakini kuna kwa mfano ile ibara ya kwenye mapatano ya muungano wenyewe, wataalamu wengi wanasema ile ibara ya tano ya mapatano ya muungano ile haikupaswa kuguswa bila mashauriano na makubaliano ya pande zote mbili. Na wanahoji wengine ndio kutokana na suala hilo la msingi wa kikatiba, wanasema kuyabadili au kuongeza mambo ya muungano haikuwa halali, kwa sababu ile ibara ya tano ya mapatano ya muungano ndio uliokuwa msingi wa muungano wenyewe. Kama utayachukua mambo ya muungano upande mmoja uchukue ufanye kwamba hayo ni mambo ya muungano, manake imenyang'anya wengine ikajiongeza madaraka yake.
Na ndio maana ukisoma mawasiliano ya Mheshimiwa Jumbe, moja katika jambo ambalo lilimuudhi, lilikuwa likimuudhi na likafikisha alipofika ni kwa utaratibu huo wa kwamba watu wanadhani kuimarisha muungano, ndio kauli yake, ni kuchukua mambo ambayo si ya muungano ukayafanya ya muungano. Kwa sababu kwa tafsiri hiyo ukichukua mambo ambayo si ya muungano ukiyafanya muungano, maana yake unaimega Zanzibar na unaimarisha upande mwingine wa muungano. Huimarishi muungano, isipokuwa unaimarisha upande mwingine wa muungano. Kwa sababu kama unataka kuimarisha muungano, kuna njia nyingi za kuyafanya mambo hayo mkaendesha kwa pamoja bila ya kuwa mambo ya muungano. Lakini ukiyamega ukayaweka huku, maanake unaongeza kwenye kikapu cha mwenzako. Na jambo la tatu ambalo ni serious, lakini mara nyingi hatulizungumzi, ni kukosekana kwa mfumo rasmi wa kila mamlaka kuitambua mamlaka nyingine. Yaani hizi mamlaka tatu lakini hazizungumzi, hazina mawasiliano. Na ninaposema hazina mawasiliano ni kwamba mfumo yao ya kikatiba na kisheria ni kama vile haitambui. Ukisoma katiba ya muungano ni kama vile kutambua kwake kwa rais wa muungano, kwa rais wa Zanzibar ni kijanja janja. Ni kijanja janja kwa sababu gani? Na nadhani ndio neno sahihi kutumia. Kwa sababu huwezi ukamtambua mtu kwamba huyu ni mshirika wa muungano halafu usimpe hadhi yoyote, usimpe kinga yoyote, usimpe fursa yoyote. Hiyo inakuwa sio kumtambua. Lakini hata katiba ya Zanzibar ukiangalia haina lolote kuhusiana na rais wa muungano wala mamlaka ya muungano. Kwa hivyo unakuta katiba hizi mbili hazi. Sasa hilo linaweza likapelekea leo tuko kwa wanasema Wachina, jitayarishe kwa vita wakati wa amani. Wachina wanasemaje? Jitayarishe kwa vita wakati wa amani. Swala dogo tu ambalo mimi nilikuwa siku zote lina au mpaka leo najiuliza kwamba hii ni hatari. Ukisoma katiba ya muungano, aliolindwa hawezi kushtakiwa kwa kosa la jinai au la ni rais wa muungano, si mtu mwingine. Lakini uzuri katiba ya Zanzibar nayo inasema hivyo hivyo, mtu aliyokuwa hawezi kushtakiwa hapa Zanzibar ni rais wa Zanzibar tu peke yake. Sasa leo tuna serikali ya vyama chama kimoja. Kesho yakibadilika hayo, unajiuliza kwamba huo ndio unaweza kuwa msingi wa vita, kwa sababu katiba haijakataza rais wa upande mmoja asishtakiwe, kwamba rais wa muungano asishtakiwe hapa Zanzibar, unless aje mtaalamu anaambie kwa tafsiri hiyo asi kweli hawezi kushtakiwa na yeye kwa sababu tu ni rais wa muungano, kwa sababu mambo ya sheria za jinai si ya muungano. Kwa hivyo ile katiba ya muungano kuhusiana na masuala ya jinai haiwezi kutumika huku. Sasa hiyo ni hatari kubwa na ni kasoro kubwa sana. Sasa baada ya kuzungumza masuala mambo ya muungano na sio ya muungano, kwa upande wa Zanzibar nadhani hapana kikubwa cha kuzungumza. Swala unajiuliza ni nini sasa mambo yasiyo ya muungano ambayo Zanzibar ina mamlaka nayo? Ibara 4 ibara ndogo ya 3 inatuambia ni mambo yote ambayo hayako katika orodha ya katika jadwali la kwanza. Lakini sasa ukisoma jadwali la pili, orodha ya pili inataja mambo manane ambayo kama vile yako kwenye mamlaka ya bunge. Inasema mamlaka ya serikali ya Zanzibar kuongezwa kupunguzwa kwake mpaka apigiwe kura na wabunge, two-thirds majority upande wa huku, na mamlaka ya mahakama ya Zanzibar. Kama kwamba hivyo vitu vyenyewe navyo ni vya muungano, inakuwaje vipigiwe kura? Na maana mengine kuwepo na kutokuwepo kwa Jamhuri ya Muungano swala la muungano, rais wa muungano ni swala la muungano. Lakini anasema hata idadi ya wabunge kutoka Zanzibar na hilo pia tutasema okay, ni mamlaka ya muungano. Lakini mamlaka ya serikali ya Zanzibar, mamlaka ya mahakama kuu ya Zanzibar. Sasa unajiuliza, je, mamlaka ya Zanzibar yenyewe yako wapi? Maana hiyo ni serious contradiction.
Kama mamlaka ya serikali yenyewe mpaka yakapigiwe kura na bunge, ndio katiba inavyosema hiyo ya Jamhuri ya Muungano, sio katiba ya Zanzibar. Inasema hivyo, tuisome vizuri jadwali la pili, orodha ya pili. Kwa hivyo hakuna tafsiri ya nini mambo ya muungano, lakini kilichopo ni confusion, kwa sababu katiba yenyewe ya muungano inaweka msingi wa confusion katika mambo hayo. Mambo yasiyo ya muungano ya Tanzania bara, labda nao tafsiri hiyo hiyo, ibara ya 4 ibara ndogo ya 3, kwa wenzetu wameyaweka wazi, wameweka mambo concurrent kwamba huku na huku mnaweza mkafanya, lakini sisi katiba yetu imesema hivi. Labda nije jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili kuhusiana na serikali. Serikali mbili na muundo wake. Kwanza tukianza labda na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajua kwamba rais wa muungano anachaguliwa kwa kura za Watanzania wote katika uchaguzi wa rais, na kwa mujibu wa ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Muungano inasema rais wa muungano anachaguliwa kwa wingi wa kura. Ni sahihi nadhani. Kiongozi mwingine katika Jamhuri ya Muungano ni waziri mkuu, ani makamu wa rais ambaye naye anachaguliwa na rais kama mgombea mwenza. Lakini kiongozi mwingine muhimu ni waziri mkuu ambaye kwa mujibu wa ibara ya 51 ibara ndogo ya 2 anateuliwa na rais. Jambo la kuzingatia hapa ni kwamba waziri mkuu anateuliwa na rais bila kushauriana na makamo wa rais. Maana katiba haijasema hivyo. Wanasema katiba kuna pahala inaposema au sheria inaposema kitu, lakini pengine ikaacha kusema katika mazingira yale yale, maana yake ni kwamba imeondoa huo uwezekano. Lakini mawaziri, ndio maana nasema kwamba rais, katiba haijamlazimisha katika kuteua waziri mkuu ashauriane na makamo wa rais ambaye ndio mwenzake, ndio anayetoka upande wa pili wa muungano. Lakini waziri mkuu wa mawaziri ambao wanateuliwa kwa mujibu wa ibara ya 55 wanateuliwa na rais kwa kushauriana na waziri mkuu, sio makamu wa rais. Kwa hivyo makamu wa rais ameachwa kwenye uteuzi wa waziri mkuu. Hapo ndo unapoona kwamba si kwa bahati mbaya, legislative intention ilikuwa ni kwamba yeye hayumo katika haya. Na kwa sababu kama ingekuwa ni kwa bahati mbaya angalau ingekuwemo katika uteuzi wa mawaziri, lakini kwenye uteuzi wa mawaziri pia hahusiki. Kwa hivyo hakuna kifungu cha katiba au sheria kinacholazimisha. Na kwa upande wa mawizara yes, na mwingine ni rais wa Zanzibar ambaye ni mjumbe wa baraza la mawaziri kwa wadhifa wake. Lakini kwenye utunzi nini wa mawizara ni kwamba hakuna kifungu cha katiba wala cha sheria kinacholazimisha wizara za serikali ya muungano kuundwa kwa kuzingatia wizara zinazosimamia mambo ya muungano kutochanganywa na wizara ambazo hasimamii mambo ya muungano. Maswali muhimu, na haya ni lazima tujiulize, ndio anasema mjiulize wakati wa amani. La kwanza ni legitimacy ya rais wa muungano. Mimi nasema legitimacy kwamba kwa mujibu wa ibara ya 41 ibara ndogo ya 6, rais wa muungano anateuliwa kwa wingi wa kura, na hiyo ni Jamhuri ya Muungano ambayo upande mmoja na milioni sijui 40 na itatuambia sensa Na upande mwingine una milioni 1 na laki, itatuambia pia sensa. Yaani upande mmoja una population yake ni karibu mara 40 zaidi nyingine. Sasa una rais ambaye kwa mujibu wa katiba imeruhusu kwamba ateuliwe, achaguliwe kwa wingi wa kura. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yoyote anayegombea urais wa muungano hana sababu, kama anao labda ni ya kisiasa tena sasa hivi kwa sababu ya mazingira yenyewe, lakini hana sababu ya kuja kupiga kampeni Zanzibar. Unaweza kwa maana hiyo ukawa na rais wa muungano ambaye hakupata hata nusu ya kura kwa hapa Zanzibar. Nusu ya kura ni ile kura iliyopigwa angalau ikaharibika, lakini hata hiyo anawezekana hakupata, lakini na pia chama chake kwa maana hiyo ikawa hakikupata hata kiti kimoja, na wengine wanasema hata mguu, maanake angalau apate kura 200, angalau labda ndio mguu wa kiti, lakini inawezekana asipate hata kura 200, lakini huyo akawa ndio rais wa muungano, ndio kiongozi wa muungano na ndiye anayewasimamia mambo yenu wa muungano katika mfumo huu ambao tunao. Sasa unajiuliza legitimacy ya huyo rais itakuwa wapi? Atakuwa halali kisheria, si ndio? Maana katiba ndio iliyosema. Maana hata wakati ule ubaguzi wa rangi, zile sheria za ubaguzi wa rangi zilikuwa halali kisheria, lakini zilikuwa legitimate. Sasa hilo ni jambo ambalo linaweza likatokea kwamba una mazingira hayo ya kwamba una rais ambaye katika, na ndio maana katika nchi za wenzetu nilitoa siku moja mfano wa Marekani. Mimi siku nyingi ulikuwa unanikanganya uchaguzi wa Marekani, kwa nini wanafanya utaratibu huu? Lakini wewe tizame Marekani yenyewe bila mfumo ule, ina maana rais wa Marekani ingekwenda katika state zake 4 5, California si na mastate mengine makubwa, akapiga kampeni ukishatoka, na wengekuwa ni rais wa kanda, maanake kuna state kule zinajulikana hizi ni za nani, hata ukifanya kitu gani. Lakini inabidi leo rais wa Marekani lazim state zinazoamua awe au asiwe rais wa Marekani, basi ni states zile ndogo ndogo, akina Wyoming, akina Maine. Maine ina watu 1.3 million mpaka mwaka 2011 at least. Lakini is a swing state. Siku zote wanahangaika wale marais kuicontain ile state iwapigie kura, kwa sababu wa udogo wao wenyewe mara nyingi wanakwenda huku, mara nyingine wanakwenda huku, na ndio inaobadilisha mwelekeo wa uchaguzi wa rais wa Marekani. Is one of those swing states ndogo 1.3 million, lakini mtu anahangaika anapiga kambi kwa sababu ya utaratibu wao waliouweka kwa ajili ya kujenga legitimacy ya kiongozi. Suala jingine ni kwamba makamu wa rais ni msaidizi mkuu wa rais wa muungano kuhusiana na Zanzibar. Maana mapatano ya muungano alisema rais wa Zanzibar ndio atakuwa msaidizi mkuu wa rais wa muungano katika masuala ya muungano kwa Zanzibar. Katiba yetu inasemaje sasa hivi? Sipendi niyajibu haya maswali. Lakini la jingine ni kwamba je, mawaziri wanaotoka Zanzibar waliomo katika baraza la mawaziri wanaiwakilisha Zanzibar au ni watumishi wa rais wa muungano kama walivyo mawaziri wengine? Maana watu wengi ukisema kwamba Zanzibar, wanakwambia si mna mawaziri mle kutoka Zanzibar. Lakini suala ni kwamba je, wako pale ni wawakilishi wa Zanzibar ama ni Watanzania waliotoka Zanzibar? Maana rais wenyewe katiba haimlazimishi lazima ateue mawaziri kutoka Zanzibar, tofauti hata na mapatano ya muungano haimlazimishi. Kwa hivyo kawateua kwa hisani yake na mapenzi yake, lakini si kwa wajibu wa kikatiba au lazima wa kikatiba.
Kwa hiyo hilo ni swala muhimu, lazima tujiulize. Na ni swala muhimu kwa hili swala ambalo, je, kuna chombo chochote cha kikatiba au kisheria kinacholazimisha serikali mbili za Jamhuri ya Muungano kukutana, kushauriana na kufanya maamuzi ya pamoja? Na suala jingine labda tutakuja kuliona huko mbele katika usimamizi. Katika mfumo wa sasa wa serikali mbili, upo uwezekano wa serikali mbili zinazoongozwa na vyama viwili tofauti kufanya kazi kwa maelewano? Na je, kipo chombo cha kutatua mizozo? Ili labda tutalizungumza huko mbele. Kwa hivyo mimi nilidhani kama hayo ni mambo muhimu tunapoizungumza katiba, ni vizuri tujiulize, hasa katika aspect hii ya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie sehemu ya kwa usimamizi na uendeshaji wa mamlaka tatu. Hapa nimesema baada ya kuzungumza hii serikali ya muungano, nadhani haina haja ya kuzungumza hii serikali ya pili ya Zanzibar kwa sababu masuala mengi yanajibika na nadhani tunaielewa vizuri sana. Kwa madhumuni ya mjadala huu sidhani kama hilo ni muhimu sana. Jingine ni usimamizi na uendeshaji wa mamlaka tatu za Jamhuri ya Muungano. Na hapa ni vizuri nasema kwamba tuangalie usimamizi katika maeneo matatu. La kwanza ni suala la sera. Sote tunaelewa kwamba unaposema sera ya jambo lolote, maanake ndio dira ya utekelezaji wa jambo lile. Kwa hivyo mamlaka ya kuamua kuhusiana na sera, na ndio maana executive ikawa ndio inaongoza serikali, wengine waichunge, kwa sababu ndio muamuzi wa sera za nchi, za serikali kwa wakati huu. Sasa na hili ni muhimu sana kwamba katika yale mambo ambayo ni ya muungano, inapokuja kuamua sera zake, kwa mfano tuna sera ya foreign policy. Mimi nakumbuka iliwahi kupitishwa mwaka nimeusahau, lakini nilikuwemo kwenye kamati ambayo ilijadili kutoa maoni ya Zanzibar kuhusiana na Tanzania foreign policy, na maoni tukapeleka, lakini sikuona kilichobadilika. Sasa ukiangalia utaratibu uliopo kwa sera ni kwamba sera za mambo ya muungano zinaamuliwa na baraza la kwanza. Kwa kawaida inaanza kwenye wizara kama sisi tunavyofanya huko, baadaye linakwenda kwenye baraza la mawaziri. Sasa katika hii process mara nyingi ndio utaambiwa wizara inaweza ikaleta mapendekezo ya sera ile kwa wizara huku Zanzibar mwenzake, ili itoe maoni, na maoni yale yanarudi tena kwenye wizara. Baadaye wizara ina hiari yake kuyachukua, kuto kuyachukua, na baadaye yanapelekwa kwenye baraza la mawaziri, sera ile inapitishwa. Kwa hivyo chombo cha maamuzi ya kisera ya mambo ya muungano yanaamuliwa na baraza la mawaziri la serikali ya muungano. Lakini swala muhimu jingine ni swala la sheria, utungaji wa sheria za muungano. Wengi tuna kawaida kuamini kwamba kwa sababu ni ya sheria za muungano basi utaratibu wake angalau ni wa kimuungano. Lakini mimi naomba tusome kwanza ibara 64 ya katiba imeeleza kwamba mamlaka ya kutunga sheria kwa mambo ya muungano na kwa mambo yasiyokuwa muungano ya bara ni Bunge la Jamhuri ya Muungano. Lakini ukija sasa utaratibu wa kutunga hizo sheria zenyewe, uende kwenye ibara 98. Ibara 98 inachosema, inasema kitu gani? Inasema kwamba mambo yaliyoko katika orodha ya pili, katika jadwali la pili, orodha ya pili, ambayo ni mambo manane, na katika hayo manane matatu si mambo ya muungano. Mheshimiwa Salmin, naona umenitazama sana. Lakini suala la mahakama ya Zanzibar, mamlaka ya serikali ya Zanzibar, sidhani kama ni jambo la muungano. Lakini hayo ni katika mambo ambayo ni katika mambo hayo manane tu ndio ibara 98 imesema ni lazim sheria zake zitakapopitishwa basi ni lazim ipatikane ridhaa ya theluthi mbili ya wabunge kutoka Zanzibar.
Lakini suala ni kwamba je, kwa yale mambo yaliyoko katika orodha ya kwanza ambayo ndio haya tuliyosema 37 na ambayo ndio mambo ya muungano, utaratibu wake ukoje? Kwa mujibu wa hiyo ibara 98, basi yale yanapitishwa kwa wingi wa kura ndani ya bunge. Mambo yote yale ya muungano 37, au tukubaliane hayo 22. Maana wengine ukiwaambia 37 unakuwa ugomvi, unaona unakuza mambo. Sasa hayo 22, lakini hayo 22 basi utaratibu kwa mujibu wa ibara 98 yanapitishwa kwa wingi wa kura bungeni. Na ndio maana kuna sheria ambazo si za muungano zinapitishwa bungeni na zikafanywa za muungano, kwa sababu ibara 98 imesema hivyo, ni kwa wingi wa kura. Mimi nakumbuka ilipopitishwa sheria ya mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu, alisimama Mwalimu Haji Ameri, alikuwa naibu waziri nadhani siku zile kilimo, na akasema jamani, serikali ya Zanzibar imeleta maoni kwa serikali ya muungano kwamba haikubali utaratibu huu, na mimi ninasema hapa msimamo wa serikali ya Zanzibar haitoitambua sheria hii. Lakini alikuwa waziri wa maliasili wakati ule Mheshimiwa Zakia Meghji akaisimamia na sheria hiyo ikapitishwa. Sina nia ya lakini ndio ukweli. Na Max anasema kwamba facts are very stubborn. Kwa hivyo huo ndio utaratibu wa suala jingine kuhusiana na usimamizi wa mambo ya muungano ni fedha na bajeti. Ukisoma kwa mujibu wa ibara ya yani fedha na bajeti ya mambo ya muungano, ukisoma ibara ya 133 imesema kwamba fedha za kuendeshea mambo ya muungano zinapaswa zitoke katika akaunti ya pamoja ya fedha.
Waheshimiwa wanasemina, tuwe tulivu, ni masuala muhimu sana. Kwa hiyo kila tukiguswa tutulie.
Mwenyekiti. Ukiangalia kuna tofauti, kuna nchi katika miungano ambayo ina autonomy kubwa, labda mfano mwingine ni wa karibuni, mfano mnaokumbuka ni mmoja tu wa Bosnia na Herzegovina. Muungano wao walishakubaliana kila mmoja atakuwa na sera zake za.
Mwaka 2003 na ikatoa ripoti mwaka 2006 mwezi wa Agosti kusema huo utaratibu wa hizi fedha za muungano na formula yake iweje. Leo tuko mwaka 2012, lakini bado hakuna akaunti ya pamoja ya fedha ambayo imeanzishwa mpaka sasa hivi, kwa kadri ninavyofahamu. Labda watu wa Wizara ya Fedha wanaweza kaja akatuambia hali yenyewe iko vipi. Lakini suala ni kwamba athari gani ya kutokuanzishwa akaunti ya pamoja ya fedha? Ni kwamba kwanza mipaka ya mambo ya muungano haijulikani, na kwa hivyo huwezi kujua kwamba hizo fedha zenyewe za muungano zinazopatikana kwamba zinatumika kwenye mambo ya muungano au sio ya muungano. Lakini mapato ya muungano hayako bayana kwamba huu muungano mapato yake yako wapi. Kama ingekuwepo akaunti ya pamoja ya fedha, bila shaka ingejulikana kwamba haya ndio mapato ya muungano. Lakini gharama za kuendesha shughuli za muungano pia haziko bayana kwa sababu akaunti ya pamoja yenyewe ya fedha haipo, na kwa hivyo huwezi kujua kwamba umetoka kiasi gani kwenye hiyo akaunti na kwenda katika shughuli za muungano. Lakini gharama kwa mambo yasiyo ya muungano wa Tanzania bara hayako bayana, na kwa hivyo pia nalo athari yake ni hiyo. Lakini nastahiki au deni la kila upande kutokana na mapato na gharama za kuendesha shughuli za muungano hazijaweza kuwekwa bayana. Kama hujui kilichopatikana na kilichotumika na kama kimetumika sahihi, ina maana si rahisi hata kuestablish hilo deni mnadaiana kiasi gani. Lakini na hili lina athari kubwa, tunaweza kuiona kama ni athari ya kifedha, lakini athari yake kubwa Ni kwamba hamwezi kujua, maana ibara ya 4 ibara ndogo ya 3 imeshasema, imesema kuna mambo ya muungano na mambo yasiokuwa muungano ya Tanzania bara. Sasa kwa sababu hakuna akaunti ya pamoja ya fedha, huwezi kuyajua lekapo kwa sababu yamechanganywa tu, cheza, machungwa, ndimu, malimau. Kwa hivyo huwezi kujua sasa kwamba mambo ya muungano ni yepi, yasiokuwa ya muungano yepi. Kama ingeanzishwa kesho kama akaunti ya pamoja ya fedha, basi tungejua mambo ya muungano ni yepi na mambo yasiokuwa muungano katika huu mfumo wa serikali mbili, lakini tungeweza kuestablish hilo. Lakini kutokana na kukosekana hilo, basi hilo limekosekana. Lakini na jambo la tatu katika usimamizi ni ofisi na mamlaka ya mamlaka za muungano kuwa upande mmoja tu wa muungano. Nadhani tumeiona miungano mingi katika jambo moja ambalo ni investment, yani kwa mfano zile fedha za muungano, tujalie leo imeanzishwa akaunti ya pamoja ya fedha, tumejua hizi ndio fedha za muungano, lakini fedha za muungano ni za pande zote mbili. Kwa hivyo zinapotumika faida yake lazima iende pande zote mbili. Na moja katika faida muhimu katika nchi ni ile sovereign wealth, namna gani mnaitumia sovereign wealth, yani ule utajiri wa nchi mnautumia wakati mwingine kwa kufanya shughuli za umma, na zile ndio zinazalisha ajira nyingine, zinazalisha pia na ajira. Leo hapa kwa mfano, kama ungekuwa na makao makuu ya taasisi fulani ya muungano, maana yake kuna watu hapa ungepata biashara, maana yake unaendeleza uchumi kutokana na investment iliyofanywa na serikali, lakini na pili ungepata ajira. Sasa ina maana kwamba hata ile faida ya matumizi ya ile utajiri wenu wa pamoja, upande mmoja hufaidiki, kwa sababu tu uwekezaji wote unafanywa katika upande mmoja wa muungano. Sasa kwa kutokuwepo kwa makao makuu ya taasisi za muungano kwa upande mmoja, maana yake huo nao pia ni kukosekana uwiano katika kufaidika na hizo faida zenyewe za muungano. Na ziko taasisi nyingi tu, kwa mfano makao makuu ya wizara zote tunajua ziko wapi, makao makuu ya Benki Kuu, TRA, mamlaka ya usafiri wa anga, mamlaka ya na iko miungano ambayo kwa mfano mzuri Jumuiya ya Afrika Mashariki ni sehemu ya muungano na tunasema tunaelekea kwenye federation, lakini hayakuwekwa mambo yote yakawepo Arusha. Na ukitizama mfano wa miungano mingi nayo takriban iko hivyo hivyo. Suala la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie, ni suala la utatuzi wa migogoro. Moja katika jambo muhimu ambalo limekosekana katika katiba ya muungano, tukiangalia migogoro inapotokea, pahala peke yake ambapo mnaweza mkapeleka mgogoro ukatatuliwa ni kwenye Mahakama ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mahakama ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo imeanzishwa chini ya ibara ya 125, kwanza inasema kazi yake ni kutatua mgogoro wa kitafsiri tu wa katiba. Lakini pili, ukiangalia haipo mpaka iundwe na serikali zenyewe. Lakini tatu, ukitazama ule muundo wake ni kwamba wajumbe wake ni kutoka sehemu zote mbili sawa sawa. Kwa hivyo sina hakika kama katika hali hiyo unaweza ukapata ukafika pahala ukapata. Kwa hiyo ukiachia hilo, hakuna chombo chengine chochote ambacho kimewahi au kipo kisheria cha kutatua migogoro ambayo ni ya muungano. Kwa hivyo mimi naona kama hiyo ni moja katika jambo muhimu ambalo nilisema ni vyema tukalizingatia kwamba lipo katika katiba, uzuri wake, ubaya wake, nadhani wajumbe ndio wataweza ku. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa washiriki, ni kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba bila shaka kwenye katiba kuna mambo mengi, lakini mimi nilisema kwamba Nianzishe mjadala huu kwa kuyaangalia yale ambayo mimi niliona kama ni ya muhimu zaidi, na baadhi yake naona kama vile yamejificha. Mara nyingi huwa hatuyatendei haki, hatuyazungumzi kwa upeo wake kama ambavyo naona yapo. Mengine ni kama vile mabomu ya ardhini yamejificha, pengine mpaka siku tutakayokanyaga ndio tutajua kama hayo yapo. Sasa kama umesalimika sawa, lakini kama kukata mguu, ilmu ya namna hiyo inakuwa mbaya sana, kwamba umejua kama lipo, lakini baada ya kukumaliza. Kwa hivyo mimi nisema nizungumzie maeneo hayo, na naamini kwamba kuna mengine ambayo pengine nilivyozungumza si sahihi. Najua leo pana wataalamu wengi ambao wanaweza kueleza kwa usahihi zaidi, lakini madhumuni ilikuwa ni kuelimishana. Na mimi nachukua fursa hii tena kukushukuru mwenyekiti na waandaaji kwa kunipa fursa hii, na nawashukuru kwa kunisikiliza. Asante.
Mtazamaji wa ZBC Television, huyu alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ambaye ametoa mambo ya msingi au amezungumza mambo ya msingi katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wajumbe wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na hapo. Lakini tumsikilize Mheshimiwa Spika, baadaye kutakuwa kuna majadiliano hapa kutoka kwa wajumbe wa baraza hili.
Ni uchokozi, lakini zaidi mambo mengine yatatoka kwa wataalamu wetu tulionao hapa na wachangiaji wengine.
Wote
Mchangiaji wa mwanzo kwa leo ni, lakini tujikite na muda, tujikite na muda ili tupate wachangiaji wengi zaidi. Mchangiaji wa leo wa kwanza ni Mheshimiwa Mohamed Raza.
Mshimba hujamwalika? Ni semina ya pili Mshimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile vile Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku adhimu kwa Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii. Historia ya leo kwa ndugu yetu huyu, kwa kaka yetu huyu, kwa Mzanzibari huyu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ameweka ukurasa mpya, na mimi ninasema kwamba mwenye kuogopwa ni yule unamwendea sijida. Kwa hivyo Mheshimiwa Othman, kwa kweli nakupongeza, jazaa zako zote Mwenyezi Mungu atakulipa wewe na familia yako, na Mwenyezi Mungu atakulinda kwa mambo yote ambayo atakuweza kukabili kwa hasidi na hasa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pepa haikunipa tabu. Miaka 20 iliyopita Mheshimiwa Mwenyekiti, kaseti nayo. Miaka 20 iliyopita kaseti nayo. Niliwaambia Wazanzibari kwamba jamani, kwa hali ninavyoiona na nilivyopelekwa jikoni, cheti cha ndoa tutachukua Dodoma 20 years ago. Lakini sikufikia hapo tu. Nilisema mfumo mzima huu wa muungano 20 years haupo, muungano umevunjwa wakati ule makamu wa rais anatolewa kwenye muungano. Lakini sikuishia hapa, mpaka jana Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuweko sote katika ukumbi, nilizungumza mfumo mzima huu wa muungano tuliokuwa nao haupo. Nani anayesimamia muungano na nani anatuendesha muungano? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, pepa hii na mambo ambayo niliyazungumza miaka 20 kuhusu katiba, wenzetu wametuambia serikali moja, Zanzibar si nchi, wakati tukawa hatuna autonomy, Wazanzibari wakafurahi na bendera tu, bendera hata Simba na Yanga walikuwa nayo niliwaambia wakati huo.
Bado haikuwa hali halisi ilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mawazo yangu, huu muungano haupo kwa mujibu ya pepa hii tuliokuwa nayo, na kama haupo, kesho tutangazeni mgogoro wa muungano. Huu muungano haupo, ushavunjwa, haupo huu muungano. Sasa mwenyekiti, tunasema what is next? Mwenyekiti, mimi naona kusubiri tume ya katiba miaka 4 kwa kutumia mabilioni ya shilingi ya Wazanzibari na Watanzania, hii ni kiini macho. Hatuna haja kufika huko miaka 4, kwa sababu mwenyekiti, pepa hii ishatuelezea sasa hivi sote. Huwezi kutaka mwezi bila kutaka nyota. Sasa hii pepa ishatuelezea kwamba huu muungano haupo. Sasa mimi nafikiri, na nilisema wakati ule, jamani Wazanzibari, hatuwezi kwenda kwenye serikali mbili, twendeni kwenye tatu. Nilisema. Sasa katika hali hii tuliokwenda nayo, kwani tatizo lini mwenyekiti? Kwa kutokana na pepa hii tuliokuwa nayo, serikali ya Tanganyika imejificha ndani ya muungano. Sasa kama imejificha ndani ya muungano, tuwape serikali yao ya Tanganyika hiyo iko wazi, ndio inayoendesha muungano. Rais wa muungano anaitumikia serikali ya Tanganyika. Huu ndio uwazi uliokuwepo. Huu ndio uwazi uliokuwepo. Nafikiri leo tufike pahala kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya Wazanzibari, si kwa maslahi ya kundi. Kundi aliongozi nchi. Nasema kwa maslahi, tukiwa sote wana halali wa Kizanzibari, tufike pahala hali hii ya pepa leo iliyotoka. What is next ni kutangaza mgogoro wa katiba, kutangaza kwamba sasa tunaanza upya kesho kwenye baraza la wawakilishi. Sote wawakilishi kwa nia moja, kwa maslahi ya nchi yetu, bila kujali itikadi za kisiasa. Hii pepa mimi nimekuambia, nilisema miaka 20. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu humhukumu binadamu kwa nia, si kwa sura. Kwa hivyo kutokana na mazingira haya tutakwenda hapa, tutababaishana. Nasema hata hii tume ya kurekebisha katiba miaka 4 mingi. Rais wa Jamhuri yeye anateremka kilima, rais wetu anapanda kilima. They are nothing to lose, we are the loser. Kwa hivyo katika mazingira kama haya, mimi sioni hapa watu wazima tukakaa na pepa hii tuliopata tukasema kwamba kuna muungano. Haupo muungano. Kwa hivyo mwenyekiti, ninachotaka kuzungumza kwamba twendeni kwenye maslahi, twendeni katika utaratibu mzuri. Dunia iko wazi, people's power, hakuna atakayetiwa ndani hapa. It's a people's power today. We are talking people's power. Lakini lazima tuzungumzeni hali halisi. Hii katiba, mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, amekaa na waziri wake wa sheria na katiba. Sasa mimi nafikiri mwenyekiti, mimi ningaliomba tusitafune tafune maneno. Kwa hivyo ninachoomba mwenyekiti, kwa ushauri wangu, muungano huu haupo. Hii pepo. Ndio maana nikakwambieni hao wenzetu walikuwa na maalum ile kuweka serikali moja kwenda kwenye Zanzibar si nchi. Ndio nikakwambieni jana walitaka hata kufuta sherehe zetu za mapinduzi. Huyu rais wetu wa sherehe zetu za mapinduzi walitaka kufuta. Kwa nini rais anaingia mwisho? Kwa maandishi walitaka kufuta. Yapo. Kwa hivyo mimi nafikiri, na nilikuwa nakwambieni Wazanzibari miaka, msikae watu wanne mkatupangia meno, matumbo ya Wazanzibari yashafanya vidonda. Ndio haya sasa. Hii mambo 22 leo 37. Na hizo 37, 20, 11 mpaka 37 hazina saini ya rais wa Zanzibar. Sasa tusiogope jamani. Tuwaambieni wenzetu tunatangaza mgogoro, tutashirikiana katika masuala ya misingi imara. Tuna udugu, tumeoana, tumezaliana, kila mmoja akae na nchi yake, tupangeni yale mambo ambayo ya pamoja. Si Dubai pale kuna serikali ya UAE, serikali ya Dubai ina sera zake na ina shughuli zake. Na serikali kuna masuala ya muungano, tunaweza kuzungumza swala la umoja, Kwa makubaliano ambayo tutakubaliana. Lakini katika hali hii, Mheshimiwa Spika, kesho ninakwenda kusambaza kaseti 5,000 kuzitoa hizi maneno leo ambayo yaliotoka kuisambaza kwa kuambia Wazanzibari nilikwambieni. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi na Mheshimiwa Mwenyekiti nishazoea kwa sababu yangu Mheshimiwa Spika, katika mazingira kama haya narejea tena, tukiogopa kilio tukafuga maiti chumbani, tutanuka, maiti atanuka, tutakimbia. Na sisi Wazanzibari sote, Mheshimiwa Spika, wakiona ndugu zetu bara, kila mtu akitoka nyumbani kwake hujitizama kwenye kioo. Kila mmoja akiamka nyumbani asubuhi kabla ya kutoka hujitizama kwenye kioo. Mheshimiwa Spika, inatosha haya mambo. Yanatosha kabisa. Kwa hivyo katika hali hii, mazingira kama hii, Mheshimiwa Spika, nimesema tutaendelea kwa mashirikiano, lakini muungano haupo. Huu muungano wa mtu mmoja haupo, muungano huu kata si hapo. Kwa hivyo hatuna tabu. Hatuna tabu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru mwenyekiti, lakini nachotaka kusema kwamba miaka minne hizi kuja kusema kwamba turekebishe katiba, tutaumia zaidi. Wazanzibari wataumia. Hii miaka minne ni kiini macho tu. Rais wa Jamhuri anateremka kilima, rais wetu anapanda kilima. Halafu Mheshimiwa Spika, ni serikali za CCM hizi. Serikali za CCM hizi. Kwa hivyo ninachotaka kusema Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali hii tunaokwenda, kila mmoja akala kiapo. Mheshimiwa Spika, mimi nimekamata msahafu, nitalinda katiba, kumbe hiyo katiba haipo. Muungano haupo. Nikamwombe Mungu, niombe mashehe wangu niombe radhi, niombe astaghfirullah. Ipo hapa katiba haipo. Sasa nitalinda katiba gani? Hapa mwenye sheria anasema kitu wazi kwamba kuna tume ya pamoja imeundwa, imo ndani ya katiba. Wenzetu wa Tanganyika wamekaa nayo, hawakutaka kuimplement. Iko wapi hiyo katiba hapo tena ambayo imo ndani ya katiba? Mwenzetu mwanasheria akatuambia, mheshimiwa, katika pepa hii kwamba kuna tume ya pamoja ya fedha ya kushughulikia masuala ya muungano ambayo yamekubalika na haikuwa implement. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumuombe Rais Kikwete na marais wetu waje tukutane nao tuwaambie. Na mimi nafikiri Baraza la Wawakilishi kesho tukiingia tuzungumzeni kwamba tunatangaza mgogoro wa katiba, tuko katika muungano, tangaza mgogoro wa katiba, tunaanza mwanzo masiku hayo. Mheshimiwa Spika, asante sana.
Mheshimiwa Raza, nakushukuru. Kwa upande mwingine ni waombe waheshimiwa wajumbe tujitahidi sana muda, kwa sababu wachangiaji waliojitokeza ni wengi na ni vyema basi wakapata nafasi, tukielewa vile vile kwamba kuna mada nyingine mbili ambazo ziwasilishwe leo na tuzimalize. Mheshimiwa Makame Mshimba Mbaruk, baadaye Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha.
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kuweza kunipa nafasi hii nikasema machache tu, wala siendi mbali sana. Kwanza nimshukuru mtoa mada wetu aliokaa kitako ambao ni mwanasheria mkuu, lakini na wasiwasi huenda na yeye akapewa jina la Mwamsho ili alijue atakuwa nalo, kwa sababu amesema kitu ambacho cha msingi cha kuokoa Wazanzibari, na ndio kaida yetu. Mheshimiwa, naomba kidogo nitoe history. Tulipokuwa tunaitafuta serikali hii ya kitaifa, kuna watu tuliwaonyoshea vidole, tukaona mawadui, tukaona nani. Hatimaye leo tunaonea haya, tuseme ukweli, umetuweka katika mazingira mazuri, alhamdulillah, tunaelewana sasa hivi, na hii ndio tabia yetu. Na swala kama hili na tena limetokea huko huko kwa baba, swala la upasuaji na mpasuko wa Zanzibar limetokea kule, na swala hili la kuchenji katiba limetokea kule. Tunaogopa nini Wazanzibari? Hebu niambieni. Lakini leo namshukuru sana mwanasheria wangu, amenisiuza. Lakini nasemaje, tusione tabu mawaziri mkajizulu, tuacheni bekibenja, tusonge mbele. Hii tuseme, mbona kofi kidogo? Hili tuseme wazi. Kwa hadithi hii aliyotuambia mwanasheria kakangu Raza akasema katiba imekwisha. Lakini sasa nauliza swali. Swala langu liko hapa.
Mheshimiwa amesema kumeundwa tume ya pamoja kuhifadhi fedha ya Muungano. Tangu mimi nilikuwa kamati ya fedha na uchumi, mwenyekiti wangu alikuwa hapa Salimini. Lakini kwa bahati mbaya ni miaka 5 nimemaliza, na sasa hivi naingia kama si chini ya miaka 7.5 sasa hivi. Hebu hatujiulize kulikoni nini? Kwa sababu moja, wenzetu kule serikali hawana, wana serikali ya Jamhuri ya Muungano. Tuseme ukweli ulivyo. Fedha zote za muungano zinaingia kwenye akaunti yao, inajua wenyewe kama hazina wapi wapi, atakuja kunieleza. Hebu tufike pale ukweli. Je, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, ni serikali gani wanaoitumia wenzetu kule bara? Nataka unieleze hapo. Lakini la kumalizia, ukweli tuuseme. Jamani, tusiogope. Wazanzibari tunaumia. Wazanzibari tunaumia kwa mambo mengi tu. Nashukuru sana mheshimiwa wangu yupo wa Jeshi la Ulinzi, atanieleza na yeye Wazanzibari wangapi wapo katika vyeo vya juu katika jeshi. Hebu anambie Wazanzibari wangapi wapo katika jeshi la ulinzi wako kwenye vyeo vya juu? Hebu tujiulize. Hebu kweli hiyo? Waziri wa Ulinzi ndio majeshi imekusudia. Isitoshe, tukienda katika waziri wa mambo ya ndani tuangalie wangapi wapo. Jamani, tuwe na mageuzi, kwa sababu IGP akiwa kwa Dar es Salaam, nitasema Dar es Salaam kwa sababu sijui niseme vipi, naona tabu. Lakini nitasema na Zanzibar lazima tuwe na general, major general lazima tuwe na. Sasa tukasina madaraka, ametueleza vizuri hapa mwanasheria wetu. Madaraka jamani imekuwa kasimiwa Zanzibar, hatuna ukweli tulivyo. Juzi alisema Mheshimiwa Hamza pa kamando, alisema kwa jamani, akija kuchukua mpinzani, je, serikali kule itakuwaje? Tulitafakari Wazanzibari jamani, tusioneshane vidole. Hapa ndio ilipo. Mimi Mshimba nishajitolea famani lai, natetea kwa haki ya Wazanzibari, hakuna tatizo lolote. Mkinivua gamba, mkinivua nini, lakini kweli babangu Hassan Soromo jana kaniwivisha kweli kweli. Tulichokosea sisi ujasiri hatuna. Hatuna ujasiri. Viongozi wetu walivyokwenda kule, lakini vile vile viongozi wetu walikwenda kule, kumbe hawamo kwenye katiba. SMT na SMZ vikao vile vilikuwa havimo ndani ya katiba. Hata hivyo miswalaumu, kumbe walikuwa wamefanya jambo hawakuliangalia, hawakulizingatia. Je, kwenye katiba atakwenda katika right? Kumbe hawamo, minus zero. Kwa maana hiyo turudisheni tena mwanasheria, tuingize Bakibenja, twende tukatetee haki ya Zanzibar ndani ya katiba. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Makame Mshimba, nakushukuru na umetuwekea njia nzuri. Kumbe dakika 5 zinatosha, iwe ndiyo muda wa kuchangia. Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha na baadaye Mheshimiwa Hija Hassan Hija.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili suala aliloulizwa Waziri wa Ulinzi nisijibu leo kwa sababu mimi ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Naomba muandae wakati maalum ili nije kwa ajili ya hoja hiyo tu. Nitakuwa na maswali mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu alituambia hakuna mipaka iliyo wazi kati ya mamlaka na mamlaka katika masuala ya muungano, kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano. Nakumbuka kulikuwa na mawazo hapa Zanzibar na serikalini kwa ujumla kwamba pengine njia muafaka ya kutatua tatizo hili ni kupendekezwa kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liwe na sehemu mbili kama wanavyofanya India, bunge la juu na bunge la chini, yani upper house and lower house. Sasa namuuliza mwanasheria mkuu wa serikali, maana hili analifahamu, je, anadhani bado wazo hili kwa Zanzibar lina maslahi? La pili, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, kwa mawazo yako unapendekeza utaratibu gani wa kisera wa kubadilisha masuala ya muungano? Maana umelieleza hili kwa ufasaha. Sasa nilikuwa nataka tu nipenda kujua unapendekeza utaratibu gani wa kisera ambao utaonyesha haki katika kubadilisha au kuongeza masuala ya muungano.
Na nakushukuru sana Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kutumia muda mchache vile vile. Tumsikilize basi Mheshimiwa Hija Hassan Hija, nategemea na yeye atafanya hivyo hivyo. Baadaye Mheshimiwa Ismail Jussa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kiwani nikupongeze sana kwa kuhangaika pamoja na watendaji wako wa Baraza la Wawakilishi kutafuta nyenzo za kuweza kuelimisha wawakilishi na hatimaye kuelimisha Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ni mara zote sisi wajumbe tunasema kwamba uwezo wako ni wa hali ya juu. Ndio maana wawakilishi hatuoni tabu kuambiwa spika huyu wa kudumu, kwa sababu unahangaika kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu amesema kwamba kwa uoni wake mambo ya muungano ni 37. Na kwa kuwa hakuna kigezo, amesema anaweza katika mtaalamu mwingine akasema pengine ni zaidi au chini ya hapo. Mimi naona kwa mtazamo wangu mambo ya muungano ni yale yote ambayo watu habari wanayataka. Kwa tafsiri yangu, mambo ya muungano ni yale yote ambayo wenzetu wanayataka. Hata wakisema ndoa leo ya muungano itakuwa muungano. Kwa inawezekana 37, inawezekana 100, inawezekana yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachosema kwa niaba ya watu wa Kiwani kwamba wenzetu walioyafanya kwa maana ya waanzilishi wa mapinduzi mpaka tulipofika leo tayari wameyafanya na wala hatupaswi kuwasuta. Cha msingi sasa tuanze ukurasa mpya kutafuta Zanzibar yetu, kwa sababu hata kama tutawalaumu wengine wamefariki, tutalaumu nini? Kwa hiyo kuanzia leo mimi nasema kwa baraka za semina hii na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuungane Mheshimiwa Haraza, tutafute Zanzibar mpya. Na Zanzibar mpya haitafuti kwa kugombana, ni kwa umoja na kuamua kwamba sasa tunataka Zanzibar yetu kama Wazanzibari. Katika fani yote ile ya kimahesabu, ukiambiwa muungano maana yake kuna kitu A na B ndio kilichoungana. Muda wote miaka 48 tulikuwa hatuna muungano, tuna mmoja kamuoa mmoja, ndio kamuoa tu, na ukiolewa huna kauli. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, Wazanzibari watafute nchi yao kwa maana Zanzibar, tuachane na Watanganyika watafute nchi yao, tuungane kwa mambo maalumu kwa mkataba kama tulivyopendekeza jana na wataalamu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ila kwa msingi huo niombe wenzangu wawakilishi, kuanzia bajeti hii tusiruhusu viongozi wa Zanzibar kwenda kuzungumza masuala ya muungano kwa kutumia fedha yetu ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbe huu ni msitu wa watu. Viongozi wetu wanajua kwamba hakuna utatuzi wa migogoro, lakini wamekuwa wakitumia fedha kwa kisingizio cha mgogoro wa kila pesa zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tukuombe usitoe hata shilingi moja kuanzia bajeti hii kwa ajili ya kumruhusu Mheshimiwa Mohamed Abudu kama waziri wa nchi, afisa makamu wa pili wa rais, eti kuzungumzia masuala ya muungano, maana kumbe katiba yenyewe hairuhusu utatuzi wa migogoro ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasaha zangu ni kwamba huu ndio mwanzo mpya, tujenge nchi yetu, na wale ambao hatuelewi, sisi hatuna haja ya kuvunja muungano, tunataka haki yetu Zanzibar. Tuungane kwa utaratibu, tuungane kwa mkataba. Sasa Mheshimiwa rafiki yangu waziri kiongozi na waziri wa ulinzi anazungumzia sera, tusipange sera mpaka tupate nchi yetu. Nchi na nchi ndio baadaye itaamua sera ni ipi. Tuwe na Zanzibar yetu na mamlaka yetu. Baadaye sasa viongozi Zanzibar na Tanganyika watapanga utaratibu wa kuongoza muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru Mheshimiwa Mkuu, lakini zaidi nikushukuru wewe na wale ambao wanatudhania kwamba sisi pengine kuna watu hawana haja ya umoja. Si kweli, kuna watu wanaumwa ni maslahi ya Zanzibari. Wazanzibari wako hali ngumu, Wazanzibari wana shida, na shida kumbe itatatuka baada ya kuungana kupata Zanzibar yetu kama tulivyoamua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Na kushukuru Mheshimiwa Hija Hassan Hija. Nakumbusha tu kwamba semina hii ni kuelimishana wenyewe, lakini pia na wananchi ambao moja kwa moja wanatuona na wanatusikiliza. Nilipokuwa nakuja huku kwenye semina hii, kuna watu walikuwa wanapiga, vipi leo hakuna? Wanauliza jinsi wanavyoona umuhimu wa jambo hili. Kwa hiyo tuelewe kwamba tunaelimisha wananchi kwa ajili ya kwenda kutoa maoni Vile inavyohitajika kwa namna tunavyohitaji katiba yetu ya muungano iweje. Haya, nimwalike basi Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu na baadaye Mheshimiwa Ibrahim Mzee Ibrahim.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mji Mkongwe naomba nimshukuru sana na nimpe pongezi nyingi mwanasheria mkuu wetu kidume Mheshimiwa Othman Masoud. Mheshimiwa Othman Masoud ana sifa kwamba Paulo haliti kijiko kikubwa, anasema Paulo ni Paulo, na leo kaliita hapa kwamba Paulo ni Paulo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa nikichangia dala moja karibuni pale niliwahi kusema, na labda mwenyewe alidhani labda nampaka mafuta, lakini nilimwambia kwamba mimi kwangu mimi Mheshimiwa Othman Masoud, kama walivyokuwa Tanganyika wanasema Profesa Shivji ndio bingwa wa masuala ya kikatiba, kwa Zanzibar mimi namhesabu Mheshimiwa Othman Masoud ndio bingwa wa masuala ya katiba, na leo kalithibitisha hilo. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutakuwa na maneno mengi kuhusu pepa hii kwa maana ya yaliyomo, kwa sababu kashamaliza karamba kisahani chote. Nilikuwa naangalia angalau yaliyobakia makoko makoko pia hamna. Lakini mimi naomba nigusie eneo moja Mheshimiwa Mwenyekiti. Ili naomba akija Mheshimiwa Othman aniambie yeye kwa mtazamo wake. Hivi kwa nini wenzetu wanachukia kuitwa Watanganyika? Kwa nini wenzetu ni jina lao Tanganyika hawalitaki? Mie jina langu Ismail Jussa Ladu, tena Ladu wenyewe tamko lilikuwa ni Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa nawasikia watu wa Malindi wanavyoitikia huko. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ukiniita Ismail sikasiriki, ndio jina langu lilopo wangu niloadhiniwa nalo. 1961 Tanganyika ilipata uhuru na ikawa admitted katika Umoja wa Mataifa ikiitwa Tanganyika. Kitashangaa hii unaoitwa muungano umefanya Tanganyika inalikana jina lake. Sasa hapa na swala moja Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo lina kwa mtazamo wangu mimi lina implications za kikatiba, na ndio maana namuuliza Mheshimiwa Othman kwa mtazamo, maana najua hili litakwenda katika yale masuala yasiyokuwa na majibu, lakini kwa mtazamo wake tu. Kwa sababu gani nauliza mwenyekiti? Atuambie hapa kifungu cha kwanza cha Katiba ya Muungano kinasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Sina haja kuifafanua, kaichambua pa kutosha athari zake nini kusema hivyo. Lakini kifungu cha pili Mheshimiwa Mwenyekiti ambacho hakukigusa katika presentation yake, pili moja, kinasema eneo la Jamhuri ya Muungano ni eneo lote la Tanzania bara na eneo lote la Tanzania Zanzibar, na ni pamoja na sehemu yake ya bahari ambayo Tanzania inapakana nayo. Ndio maana nikauliza kwa nini wenzetu wana tabu kuitwa Tanganyika? Kwa sababu najiuliza kama eneo la Tanzania au eneo la Jamhuri ya Muungano ndio ile lilofafanuliwa hapa. Mimi naomba mtu anisaidie, hivi eneo lote la Tanzania bara ndio lipi? Hivi Mafia ni Tanzania bara? Ukerewe Tanzania bara? Hii Tanzania bara ni nikitaka definition ya Tanzania bara naipata wapi? Vile vile unaambia eneo lote la Tanzania Zanzibar. Tanzania Zanzibar ndio nini? Mimi sijui nchi inaitwa Tanzania Zanzibar. Tulipoingia Umoja wa Mataifa tuliingia kama Zanzibar, hatukuingia Tanzania Zanzibar. Tulipoungana tuliungana kama Zanzibar, hatukuungana kama Tanzania Zanzibar, kama walivyoungana wao wakiwa Tanganyika. Sasa kuna tatizo gani? Au ndio ile kuunganisha hatimaye kwenda katika lengo lao la kuifuta Zanzibar? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetumia hicho kifungu kimoja tu sababu hicho ndio ninachotaka anisaidie. Sasa kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sidhani kama tunahitaji kupoteza muda kuzungumza vifungu, sababu vifungu vyote kishavimaliza. Mimi nitoe pendekezo moja Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe na timu yako kwa kazi kubwa mlioifanya ya kutufanyia semina hii, na kama ulivyosema kuchukua uamuzi wa makusudi kwamba itoke live ili wananchi nao pate elimu hilo kwa hapo. Lakini naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Raza akasema kwamba yeye atatoa DVD 5000 akazitawanya. Mimi naomba na baraza katika huo mfuko uliosaidiwa kama unaruhusu. Kwanza hizi pepa za tangu jana. Mzee wetu Mzee Moyo hakuandika pepa, lakini inaweza tukapata watu wakafanya summary aloeleza.
Na hizi pepa nyingine zote zifanywe kijipamphlet, kijitabu, zisambazwe kwa wananchi wetu kama mchango wa Baraza la Wawakilishi katika mjadala huu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema kwamba sitaki kwenda, mimi ninachotaka kwenda katika ile aliyotuambia Mheshimiwa Raza, tunatokaje hapa? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini kwa hapa tulipofika hatuwezi kuendelea kama hatukurudi tukaanza alifu mwanzo. Na ndio maana jana nilifahamu sana mzee wangu mzee Moyo alipotuambia kwamba tusije tukatanguliza gari kabla ya farasi. Hatuwezi kujadili katiba kabla ya kujadili muungano. Alituwekea vizuri jana mzee Moyo akasema tuzungumze kwanza muungano, alafu tuamue nini kitakacho katika muungano, alafu tuzungumze hiyo katiba ya muungano. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tuanze hapa. Sasa katika hili la muungano, na sasa turudi tulikotoka nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Kuna watu wenye macho yao walishayaona mapema kwamba lengo la muungano huu ilikuwa ni kuimeza, kuimaliza, kuifisidi Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya si maoni ya Ngumbaro kama mtu aliyokuwa hakusoma. Profesa Ali Mazrui tunamjua sote hapa, mwanachuoni anayeheshimika duniani, kaandika waraka mwaka 94 ulichapishwa katika gazeti la Nation la Kenya. Akasema, what we are witnessing in Zanzibar is a remarkable process of Zanzibar wanting to, is a process of decolonization. Yani Zanzibar inataka kujitoa katika ukoloni after it is forceful annexation by Tanganyika. Asema hivyo Profesa Mazrui, baada ya kuchukuliwa kwa nguvu na Tanganyika. Na akasema, kwa nini alisema vile Mheshimiwa Mwenyekiti? Akasema katika muungano huu aliyokuwa rais wa muungano, alikuwa rais wa Tanganyika, akawa ndio rais wa muungano. Iliyokuwa nembo ya taifa ya Tanganyika imekuwa ndio nembo ya taifa ya muungano. Uliokuwa wimbo wa taifa wa Tanganyika umekuwa ndio wimbo wa taifa wa muungano. Sasa akasema Zanzibar imepata nini? Ndio haya leo tunayavuna Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, akasema hapa tulipofika, enough is enough, inatosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti amesema haya hatutayatanzua kwa kumuuliza mwanasheria mkuu kwamba upper house iweje na lower house iweje, kuna bunge la juu na bunge la chini. Tushapita huko. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, turudi kwanza. Kwanza turejeshe Jamhuri ya Watu wa Zanzibar aliotuletea Mzee Karume mwaka 64 na wenzetu warudi Jamhuri ya Tanganyika, halafu tuanze tena kushauriana. Tunataka kuhusu aina gani ya ushirikiano, kwa lipi na kwa utaratibu upi. Lakini kama tutatoka katika box, katika mduara huu, hatuwezi ndani ya zogo hili na uchafu ulioelezwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tukasema tutapata ufumbuzi, hatupati maisha Mheshimiwa Mwenyekiti.